Zikiwa zimebaki siku tatu kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Wilbrod Slaa amewaonya mawakala wa vyama vya siasa wasikubali kununuliwa na kusababisha wananchi kukosa haki zao. Mwanahabari wetu Devota Minja anaripoti kutokea Morogoro.
Dr. Slaa amesema hayo wakati akizungumza na maelfu ya wakazi wa mji wa Morogoro ambao walifurika kumsikiliza katika kampeni zake za Lala Salama, ambapo amesema endapo mawakala watanunuliwa watasababisha kero na matatizo ya wananchi kushindwa kutatuliwa.
Mbinu zote za wizi wanazopanga, mbinu zote za kuingiza makaratasi feki, mbinu zote za kununua mawakala. Na hapa nataka niwaonye mawakala. Wakala ukinunuliwa kwa 100,000, ukanunuliwa kwa 1,000,000, we bado ni mkazi wa Morogoro. Kama 100,000 itawafanya watu wa Morogoro wakakosa maji, kama 100,000 uliopewa ikakosa watu wa Morogoro wakakosa haki zao, mna sijui utaenda kulala wapi. Kwa hiyo elekeza mbunge wa mawakala wako wasimamie haki za watu, fedha nyuma, maendeleo ya watu mbele. Nawatakia amani na
Aidha, Dr. Slaa amesema endapo wananchi watampa ridhaa ya kuwaongoza, atahakikisha anasimamia serikali itakayofunga mkanda kwa kujinyima na kuhakikisha inapunguza kodi zisizokuwa za lazima ili kuinua maisha ya Watanzania.
mfungo ya Watanzania. Slaa anasema Watanzania sasa wakati umefika, fungueni mikanda. Serikali nitakayoiongoza ndiyo itakayofunga mikanda sasa. Naenda kuinyima anasa. Tunaenda kuondoa kodi za serikali kwenye vifaa vya ujenzi ili sisi tufunge mikanda, tuwe na mapato kidogo, lakini tumnyanyue mwananchi wa kawaida kwa bei ya vifaa vya ujenzi kuwa ndogo.
Morogoro, Devota Minja, ITV.
Mgombea urais kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF, Profesa Ibrahim Lipumba amesema Tanzania haitaweza kuwa na mshikamano wa kitaifa iwapo itaendelea kuwa na tofauti kubwa ya upatikanaji wa elimu bora kwa watoto wa viongozi na wa maskini hapa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Mkutano wa kampeni wa chama hicho uliofanyika katika viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam, Profesa Lipumba ameahidi kuboresha sekta ya elimu nchini na kuhakikisha vijana wanaotoka katika familia masikini wanapata fursa ya kusoma bure.
Ya serikali ya umoja wa kitaifa itakuwa kuyakamata na kuyaweka ndani masangara, mapapa na manyangumi ya rushwa.
Awali akizungumza katika mkutano na waangalizi wa uchaguzi kutoka nchi za SADC na Jumuiya ya Ulaya pamoja na wagombea ubunge na udiwani wa chama hicho sambamba na taasisi zisizo za kiserikali, Profesa Lipumba ameitupia lawama serikali kwa madai imeshindwa kutafiti vyanzo mbadala vya kuzalisha umeme kikiwemo chanzo cha mto Rufiji chenye uwezo wa kuzalisha megawatts 3000 na kupita mahitaji ya sasa ya megawatts 800.
Sasa wanajiuliza kwamba wakitazama hali zao za maisha, maisha bora hayo yamekuwa ni kitendawili. Badala ya maisha bora, wao wanajikuta kwamba wamo katika maisha bomu. Gharama za maisha zimepanda, gharama za maisha vijijini na mijini.
Kwa upande wake, mwakilishi kutoka shirika la kulea watoto yatima la Kiwohede, Bibi Yusta Mwaituka, amewataka wanawake kujitokeza kupiga kura kuchagua viongozi wenye uwezo wa kuleta maendeleo, huku mtoa mada ya elimu ya mpiga kura Bwana Omari Kasera akiwataka wananchi kujitokeza kupiga kura.
Nilikuwa nafanya utafiti tu wa kawaida. Naweza nikakutana na kundi la watu nikauliza, bana vipi uchaguzi huu bana, utaenda kupiga kura? Katika watu 10 niliokuwa nikiwauliza, nilikuta watu watatu, mtu anakuambia mimi wala sitakwenda kupiga kura. Ukimuuliza kwa nini, anakutoa sababu ambazo kimsingi mimi kama mimi ninaona zile sababu zake hazitoshelezi kuweza kuahirisha zoezi zima la thamani ya kwenda upigaji kura. Mtu anakuambia bana, kutakuwa kuna vurugu, utaenda kusimama kwenye mstari kuanzia asubuhi hadi jioni. Sasa katika hali ya kawaida huyu mtu unaona kwamba ana tatizo moja, hajajua umuhimu na thamani ya kura yake.
Siku zote baada ya uchaguzi tumebakia tunalalamika. Ni sisi wenyewe ambao huwa tunalalamika tumeibiwa, tunalalamika kwamba oh, hata tukienda atachaguliwa mtu yule yule. Tunalalamika kwamba oh, hatusikilizwi kwa sababu labda tuna maono au tuna mwelekeo tofauti wa kuangalia nani tunayemtaka. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa kwamba kila Mtanzania popote aliyopo, popote alipo, lazima atoke ndani ya nyumba yake aende akapige kura kama ameshajiandikisha kihalali.
Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.
Mwenyekiti wa Chama cha Wanawake na Maendeleo WAMA, Mama Salma Kikwete, amewataka wanawake wa Tanzania kuhakikisha wanamchagua kiongozi mwenye uwezo wa kuhimili changamoto za kila aina ambaye ni mgombea wa CCM Dr. Jakaya Kikwete. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na wanawake wa wilaya za Arumeru na Arusha mjini, Mama Salma Kikwete amesema kazi ya kuwaongoza watu sio rahisi kama wengi wanavyotegemea, na akawataka wanawake kusaidia kuwaelimisha vijana ili wajue kuwa sio kila mtu anaweza kuwa kiongozi, kwani uongozi ni kipaji.
Watoto wetu hawa ambao wanajifanya hawajui na wala hawaelewi, tukae nao tuwaeleze, tuwaelimishe. Manake tatizo lipo, lakini kwa mabinti hakuna tatizo. Kuna tatizo sana kwa watoto wa kiume, na hao watoto wa kiume ni watoto wa mwaka 90 na 90 mpaka miaka hawajui. Mtu akija akiona Arusha iko hivi anafikiria hata mwaka 70 Arusha ilikuwa hivi. Si kweli.
Katika ziara hiyo ya siku moja, Mama Kikwete ambaye alikuwa kivutio kikubwa kwa wanawake na wanachama wa CCM aliwaomba wananchi kumchagua Dr. Jakaya Kikwete kuwa rais na pia wabunge na madiwani ili wamalizie kazi waliokuianza ya kuwatumikia Watanzania, ombi ambalo limeungwa mkono na baadhi ya wagombea.
Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ndio muasisi na mwezeshaji mkubwa wa benki ya kina mama Tanzania. CCM oye! Wewe na baba yetu Jakaya Mrisho Kikwete mna hisa, mmeweka pesa ili wakina mama waweze kukopeshwa Tanzania kupitia benki yetu ya kina mama.
Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.
Umoja wa makanisa ya CCT, PCT na TEC kwa pamoja umetoa tamko kukanusha vikali uvumi na uzushi ulioandikwa na baadhi ya magazeti kwamba Wakristo wanataka rais Mkristo. Wakiongea na waandishi wa habari, makatibu wakuu wa jumuiya hizo wakiongozwa na Askofu David Mwasota wa PCT, viongozi hao wa dini wamelaani vitendo hivyo vya uzushi na kuomba vyombo vya dola kushughulikia vyombo hivyo kuepusha uvunjifu wa amani. Mgombea urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewahakikishia Wazanzibari endapo watampa ridhaa serikali yake haitokuwa na huruma kwa wabadhirifu wa mali za umma na wakwepa kodi za serikali. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ametoa ahadi hiyo katika mkutano wa hadhara wa kampeni za urais katika uwanja wa Kombeni wilaya ya Magharibi, ambapo uliwajumuisha wana CCM wa majimbo ya Fuoni, Mwanakwerekwe na Dimani na kuhudhuriwa na mamia ya wana CCM wa majimbo hayo na wananchi wengine, ambapo Dr. Shein amesema serikali itahakikisha usimamizi, uwajibikaji na nidhamu katika udhibiti wa mianya ya uvujaji wa mapato na matumizi ya fedha za serikali, huku akihakikisha wale ambao wanakwepa kulipa kodi sheria itachukua mkondo wake.
Tutaimarisha udhibiti wa mapato yetu na tutaimarisha matumizi ya serikali kwa kuziba mianya ya uvujaji wa mapato ya serikali. Tutajitahidi sana kuchukua kila hatua kushughulikia kila mmoja ambaye ana wajibu wake wa kufanya katika kukusanya mapato yetu, wakusanye vizuri, lakini vile vile tuongeze kiwango cha ukusanyaji wa mapato yetu ya ndani na tutumie vizuri sana. Serikali yetu awamu ya saba tutahakikisha kwamba tunapokusanya na tunavyotumia tunafanya kazi hiyo kwa uadilifu mkubwa. Uvujaji wa mapato tutausimamia kwa nidhamu ya hali ya juu. Wale ambao hawatawajibika tutashirikiana sana katika kuhakikisha kwamba tunawajibisha wenzetu hawa ili serikali ipate mapato vizuri zaidi.
Katika mkutano huo, Dr. Shein pia alipata fursa ya kuwatambulisha na kuwaombea kura Rais Jakaya Kikwete Na wagombea wengine wa ubunge, udiwani na wakilishi kwa majimbo hayo, akiwemo waziri kiongozi Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha ambaye ni mwanawania uwakilishi kwa jimbo la Mwanakwerekwe na waziri wa nchi afisi ya rais anashughulikia fedha Dr. Mwinyi Haji Makame. Dr. Shein ameelekea kisiwani Pemba kumaliza mkutano wake wa mwisho na kufunga kampeni huko Pemba kabla ya kurudi Unguja na kumaliza siku ya Jumamosi tayari kwa uchaguzi mkuu siku ya Jumapili. Kiripoti kutoka Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.
Wakati vyama vya siasa vikiwa katika hatua za mwisho kufanya mikutano yake, rais wa chama cha TADEA Bwana John Lifa Chipaka amefunga kampeni zake Micheweni Pemba, huku akiwajia juu viongozi wa CUF akidai hawako makini. Mwanahabari wetu Maulid Hamad Maulid anaripoti.
Rais huyo wa chama cha TADEA alitoa hoja hizo nzito katika mkutano wa hadhara wa mwisho wa kampeni uliofanyika katika kijiji cha Kiuyu Mbuyuni, wilaya ya Micheweni, mkoa Kaskazini Pemba, uliohudhuriwa pia na mamia kwa mamia ya wafuasi wake. Akizungumzia juu ya mgombea urais, Bwana Chipaka aliwataka wananchi kuwa makini kumpigia kura mgombea wa chama hicho, na huku akiwataka wananchi hao kusimama imara ili kuleta mabadiliko.
Nje mpate manufaa ya maendeleo. Mgombea urais wangu hapa, katibu wangu mkuu alishawaambia kuwa TADEA itasimamia upatikanaji wa nyenzo za wavuvi. Hiyo ni pamoja na injini, maboti, ili muweze kwenda kuvua katika maji marefu.
Naye mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama hicho Bwana Juma Ali Khatibu aliwataka wananchi hao kisiwa cha Pemba kuwa na msimamo na wachague viongozi watakaojali zaidi kutatua shida zao.
Kama Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake atatujalia tupate viti maalumu vya wanawake, tunatoa ahadi wanawake watatoka hapa. Ni juu yenu nyinyi kina mama sasa mkahamasishana.
Huu ni mkutano wa mwisho wa chama cha siasa cha TADEA wa kufunga kampeni hapa kisiwani Pemba, ikiwa ni miongoni mwa vyama saba vya siasa ambavyo vimesimamisha mgombea wa Zanzibar. Na kijiji hiki kimsingi ni kwamba TADEA imekuwa ikifanya mkutano wake huu wa tatu mfululizo kutokana na kukubalika na wanachama, hasa ikizingatiwa kwamba hivi karibuni tu wanachama zaidi ya 200 wametoka chama cha wananchi CUF na kujiunga na chama hiki. Kutoka hapa katika kijiji cha Kiuyu Mbuyuni, jimbo la Micheweni, kisiwani Pemba, Maulid Abad Maulid, ITV.
Zikiwa zimebaki siku tatu kuelekea uchaguzi mkuu, mashirika yapatayo 50 yanayotetea usawa wa jinsia, haki za binadamu, maendeleo na ukombozi wa wanawake kimapinduzi FEMAT imetoa rai kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuzingatia haki na usawa katika kutekeleza majukumu yao bila ushabiki wala kushurutishwa na vyama vya siasa au vikundi vingine vyovyote, ili kila raia aliyejiandikisha atumie fursa na haki yake ya msingi kuchagua kiongozi anayemtaka. Mwanahabari wetu Ahmed Segule anayo taarifa zaidi.
Akitoa tamko la FEMACT kuhusu uchaguzi mkuu mbele ya waandishi wa habari jijini, makamu mwenyekiti wa FEMACT Bwana Nyenzi Yefred amesema vyombo vya usalama vinatakiwa kuzingatia vinaepuka vitisho ambavyo si vya lazima kwa wananchi siku ya kupiga kura.
Rai yetu ni kwamba tunatamani kuona majeshi yote na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama vinafuata taratibu zao za kazi bila kushurutishwa na vyama vya siasa, kikundi kingine chochote cha kijamii, mtu binafsi kufanya yale ambayo yatachangia kuvuruga uchaguzi.
Aidha, mkurugenzi mtendaji wa TAMWA Bi Ananilea Nkya amevishauri vyombo vya ulinzi na usalama kuwa macho na jasiri ili kuepuka wanaotaka kuhujumu uchaguzi.
Kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yoyote anayehusika katika hilo awe jasiri, ajue kuna nguvu kubwa ya kifisadi nyuma yake, inaweza ikamtisha. Hata polisi wajue kuna nguvu kubwa ya kifisadi inaweza ikamtisha, akaweza kuvuruga ile haki ya wananchi kuweka madarakani viongozi wao. Hiyo ndio tahadhari tunayoitoa.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ahmed Segule wa ITV.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimesema kina hofu ya wingi wa karatasi za kupiga kura zilizopo ukilinganisha na idadi halisi ya Watanzania milioni 19 waliojiandikisha kuwa zinaweza kutumika kuvuruga matokeo halisi ya kura.